Siku ya jana kulikuwa kuna ugomvi kati ya Hamisa Mobeto pamoja na Zamaradi Mketema. Na ugomvi huo ulikuwa unahusu mshono, nani aliyekuwa wa kwanza kutoa design au wazo la hiyo nguo ambayo alivaa Zamaradi Mketema. Hamisa Mobeto alisema yeye ndiye aliyetoa design au wazo la hiyo nguo ya Zamaradi, na Zamaradi Mketema anasema yeye ndiye aliyetoa design na wazo hilo. Baadaye alivyoona Hamisa Mobeto anachelewa akaamua apeleke kwa fundi mwingine. Basi ugomvi huo ulikuwa mkubwa sana siku ya jana kwenye mtandao wa Instagram. Na baadaye Zari the Boss Lady ambaye yupo nchini Uganda anafanya hatua mbalimbali pamoja na kusalimia familia yake, akaenda Danube pale kufungua, akazunguka sehemu mbalimbali. Sasa ugomvi ulivyokuwa unazidi kuendelea kwenye Instagram, shabiki mmoja akaandika maneno yafuatayo, kusema wakati Zari anazidi kuwa icon, wao wamehamia kwenye kugombania mishono, naomba uraia Uganda soon. Huyo ni shabiki ambaye aliandika kuhusiana na Zari the Boss Lady, the way ambavyo amejikeep busy na biashara zake na hataki ugomvi na mtu yoyote. Basi baada ya Zari the Boss Lady kuona hiyo comment, alienda moja kwa moja kulike, yani amependezewa na maneno ya shabiki aliyesema wamezidi na kukalia ugomvi kuhusiana na mshono. Zari the Boss Lady tunaona kabisa hapa amelike comment hiyo. Basi Zari the Boss Lady amehusika kwa namna moja au nyingine kwenye huu ugomvi kwamba yeye yupo tunaona Zari the Boss Lady amelike comment hiyo, inaonyesha kabisa amependezewa na maneno ya shabiki huyo anasema Hamisa Mobeto na Zamaradi Mketema wamekalia ugomvi huku Zari the Boss Lady anafanya mambo ambayo yanamuingizia hela. Hiyo ndio namna Zari the Boss Lady amehusika namna moja au nyingine kuhusiana na ugomvi wa Zamaradi pamoja na Hamisa Mobeto. Mimi ni Hansi David HD, utatupia hapo chini comment, usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele kwa habari na stori za kila siku.